Habari ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Leo tumeandalia dalili muhimu za mahusiano hususani kwa mwanamke, namna anavyochokwa na mpenzi wake. Dalili ya kwanza, mwanaume anaanza kukuonyesha hasira na kuhamaki kwenye kila unachokifanya hata kama ni kitu kidogo. Hii ni kwa sababu mapenzi yenu yamefika mwisho. Na hata hivyo anakosa uvumilivu kwako na anaweza kukupayukia hata akiwa katikati ya watu na wala hatajali kitu chochote. Wewe utabaki unashangaa na kujiuliza, mbona mwanzo mlikuwa mnavumiliana? Jibu ni kwamba penzi limepoa ama limekwisha kabisa. Dalili ya pili, kwa kawaida mwanaume anavyompenda mwanamke huwa na kiu ya kumfurahisha, hufanya vitu kuhakikisha mpenzi wake anatabasamu na anajisikia sawa kila siku. Kwani kiu ya mwanaume ni kuona mwanamke wake anafurahia na anakuwa na tabasamu muda wote, na anatamani mapenzi hayo yaendelee milele. Sasa mapenzi yakiisha, vitu hivyo vyote vinayoyoma na kupeperuka kabisa na wala hutovisikia tena. Dalili ya tatu, mapenzi ya mwanaume yanapokwisha kwa mpenzi wake, anakosa kabisa kuwa na muda naye. Mwanzoni mlikuwa mnakuwa na muda wa pamoja, sasa hapati tena ule muda. Kila ukiuliza unapewa visingizio kibao, mara kazi, mara ubize na kadhalika. Yaani ni bora autumie muda wake kukaa na marafiki zake kuliko kukaa na mpenzi wake. Vile vile vicheko vya pamoja mkiwa peke yenu vinakwisha kabisa, vinakuwa havionekani tena. Ukiona hivyo ewe mwanadada, ujue basi penzi lenu limefika mwisho kabisa na wala halina thamani tena. Asante ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Usisahau kusubscribe kama bado kwa mwendelezo wa dalili hizi, basi utufuatilie na pia ukomenti, ulike na kushare. Asante, bye bye.